Na mbali na hayo ni kwamba serikali ya kaunti ya Kiambu itatumia shilingi bilioni 9 kuwafikishia maji wakulima ambao wako katika maeneo makavu ili kuwawezesha kuendeleza kilimo. Fedha hizo ambazo zinatoka kwa serikali kuu na mashirika yasiyo ya kiserikali zitawezesha wakulima kupanda mbegu ambazo zimesambazwa kwa wakulima na serikali ya kaunti ya Kiambu.
Nĩ ndatumaga nginya iratũ harĩa Ndumberi ĩno hau.
That is what we are telling our farmers, that they should just be patient. We have that arrangement to increase the VBAs at the village level.
Serikali iweze kutusaidia, itupe na chakula ya mbegu, tuwe na mahali pa kuweka pakubwa, watuongezee kama hii ni Githigo, tuache kuletewa hii ya GMO, kwa sababu tukipata hiyo chakula tutasaidia wale wengine.
Kuwa na mbegu mingi, hata mtu akija tunamuuzia ama tunampea, tunasaidiana.
Tutahakikisha kwamba mahali wale wanalima, kama ni wale watu wako kule mbali mahali kavu, wanachukua ile mbegu inayofaa ya kukua kule haraka haraka. Tumefanya mikakati ya kupeleka mpaka maji. Nilisema tumepata 5.7 billion kutoka kwa President wetu William Samoei Ruto. Ndipo kila kikao kutoka kule Thika, Juja, Ruiru na kule upande wa Githunguri, sisi wote tuweze kupata maji ya Karimenu Dam.